Yes, praise God. Nitasoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi pale 3, Zaburi chapter 3 verse 1 to 2. Biblia inasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. 2. Ni wengi wanaoimbia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Praise God. Ya kwamba nataka nizungumze na mtu ambaye huenda ya kwamba maadui wamekuwa wengi katika maisha yako, zile changamoto ambazo unapitia kama Mkristo, ya kwamba inafika mahali hata unataka kukata tamaa, ya kwamba nimekuja kama mtumishi wa Mungu nikuambia ya kwamba usikate tamaa, ya kwamba jipe moyo, endelea kusimama katika wokovu, endelea kudumu katika wokovu. Ni sawa wanasema ya kwamba huyo Mungu ambao unaabudu ako wapi? Kwa sababu ya zile changamoto ambazo unapatikana katika maisha yako, kulingana na zile magonjwa ambayo yamekukumba. Lakini mtu wa Mungu usije ukakata tamaa. Tazama mtu kama Ayubu, alipokuwa mgonjwa, mambo yamemkumba, amepoteza kila kitu. Mke wake alimwambia kwamba akaweze kumtusi Mungu na akufe, lakini Ayubu hakufanya hivyo. Na ya kwamba Ayubu alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa na mwanadamu kama wewe, mwili kama wako. Na ukiangalia pale 2 inasema, ni wengi wanaoimbia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Ya kwamba wakati ambapo hata unafanya kazi ya Mungu, labda wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao wanasema ya kwamba hauna Mungu. Wengine wanasema wewe uko Illuminati, uko na mapepo ama nini. Wewe usijibizane na wao, enda kwa Mungu. Mtumishi wa Mungu Daudi alijua ya kwamba wakati ambapo mambo yamekuwa magumu katika maisha yake, ni wapi ambapo anaweza kukimbilia. Wengi tunajipigania, wengi tunajilipishia, na ndiposa utapata ya kwamba naye Mungu hatakuja katika maisha yetu. Lakini wakati ambapo mambo yanainuka katika maisha yetu, mambo yanaenda kinyume na vile ambavyo tulitarajia, yule wa kukimbilia ni Mungu. Na tunapofanya hivyo, Mungu atatuinua, Mungu atatubariki. Na tatu nikimalizia, na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinuo kichwa changu. Ya kwamba mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba na wewe Bwana u ngao yangu pande zote. Wacha Mungu awe ngao yako pande zote. Isifike wakati ya kwamba vita zikianza unaanza kujipigania, baadaye ukishindwa unamkimbilia Mungu. Hapo hautaona nguvu za Mungu. Mungu anataka ya kwamba umweke kipawa mbele. Wakati mambo imekuwa ngumu, mkimbilie, mwambie Mungu ya kwamba tazama ABCD. Tazama, kumbuka Mungu kila wakati. Wakati mambo iko sawa, wakati mambo iko vibaya, endelea kudumu katika uwepo wa Mungu. Na tukifanya hivyo, Mungu atatuinua, Mungu atubariki. Be blessed. I love you so much, God's people.